Zaidi ya habari.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe tena katika kipindi cha Kitaa ambacho kama kawaida huwa tunaingia mitaani kukusanya maoni, ushauri kutoka kwa watu mbalimbali. Na leo tuko kitaani kwako hapa kuzungumza jambo moja tu ambalo bunge la 12 linaendelea sasa hivi, na miongoni mwa wabunge walipendekeza kwamba picha ya Rais Samia iwekwe kwenye fedha za Kitanzania. Kwa hiyo hayo ni maoni ya wabunge, na leo tumeona tuingie mtaani ili tuweze kusikia maoni ya wananchi wenyewe wanasemaje. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Rosa Swedi na nyuma ya kamera ni Joshua.
Mwenyewe napendekeza picha ya mama yuko kwenye hela kwa sababu ni rais kwa hapa Tanzania ambaye ni mke rais ambaye ni mwanamke wa kwanza ambaye iwe kama kumbukumbu yake.
Mimi nalipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kupata rais mwanamke. Kwa hiyo tukimpa heshima ya kuweka picha yake kwenye pesa itakuwa tumemwenzi vizuri sana. Kwa hiyo mimi napendekeza 100% apewe heshima hiyo ya kuwekwa picha yake kwenye hela.
Tunashukuru sana. Kuna sababu nyingine ambayo imekufanya labda upendekeze hivyo, ukiachana na kwamba ni mwanamke wa kwanza kuongoza hii nchi, kuna sababu nyingine?
Sababu nyingine ukweli sina, ila nimependa tu uongozi wake.
Hiyo ni heshima, sawa. Kuwekwa kwenye hela ni heshima, lakini nafikiri kama bunge itabidi pia lijadili kwamba tunao marais ambao wamepita kwa awamu nyingi tofauti, wote wakumbuke na wapewe heshima yao. Kila rais aliyewahi kuchagua na kupita kwenye hii nchi na amefanya mambo yake mengi. Kwa hiyo mama anafaa kuwekwa, ukiachana kwamba ni rais, kwamba yeye ni mwanamke na ni rais wetu wa kwanza mwanamke kuongoza. Ila hela ziko nyingi, hela ziko nyingi. Kuna tunaanzia shilingi 50, 100 mpaka 10,000. Napendekeza kwa maoni yangu, baba wa taifa apewe nafasi ya kuwekwa kwenye 10,000, yani kwa kila step. Umeona kuna 10,000 aweke kwanzia nani, labda kwa mapendekezo yake ni 10,000 aweke baba wa taifa. Kuna yes, rais aliyefuata awamu ya pili akumbuke kwenye hela nyingine, na anayefuata hata kina Kikwete, kila mmoja Kikwete, Magufuli, kila mtu amefanya kazi sawa. Nafikiri hawa watu wapewe heshima yao, lakini aidha bunge naweza kateua kwamba hii hela ni hela ipi inafaa tumpe heshima kwa sababu yeye ni mwanamke, apewe labda kwa nafasi au pekee fulani. Ila na marais wengine ambao wamewahi kupita kwenye hii nchi wamefanya makubwa, tuwakumbuke.
Picha yake iwekwe kwenye fedha za Kitanzania.
Sawa sawa, ndio tunapotaka kitu kama hicho. Sawa,
Ni mawazo mazuri ambayo aliyatoa mbunge kwamba picha yake iwekwe.
ndio maana yake.